Msomee. Yule ambaye anaona sio sahihi kwa ushahidi wake yeye asisome, lakini watu waishi salama pamoja ni Waislamu. Umenielewa? Maana ya talqin ni kumtamkisha, ndio maana ya talqin. Si anaambiwa hivi sasa, alana, hivi sasa yatika almalakani, watakujia malaika wawili. Si tuko juu ya kaburi pale, anaambiwa sababu unajua mtu anapozikwa tu akishafukiwa anasikia kila kitu na ana akili timamu, ana akili timamu mpaka watu wanapoondoka anasikia viatu na sauti, lakini hawezi kumwita mtu mjomba, umeniacha, hathubutu. Sasa pale huwa tunamfundisha alana, si anaitwa ya amata, kama ni mwanamke anaitwa ya amata ibn Abdullah, wewe mwanamke mja wa Mungu ama fulani nani, anaambiwa alana, hivi sasa, yatika almalakani, watakujia malaika wawili, alkarimani, wema, fala yafzuaki. Shekhe anamwambia yule maiti, fala yafzuaki, wasikutishe, wala yarubaki, wasikubabaishe. Nyewe mnasemaje? Kweli maiti atishi nani? Malaika anatisha atishi? Fa innahuma, hao jamaa, khalqun, ni viumbe, min khalqi llahi, miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Munkar na Nakiri ndio wanaingia. Chukua mfano hapa alipo hapo kwenye mlango huu, kwa mfano sasa hivi hapo kwenye mlango, nasikia habibi sasa hivi aingia hapo kwenye mlango, amepiga kanzu alafu hana kichwa, aingia hapa. Nyewe mnasemaje Sheikh? Mustafa Makbul. Sheikh, si mnamwona baba miguu yake imechoka baba? Yaani mnaweza mkamkuta baba akishafika mtaa wa Uhuru kabla ya nyinyi. Kwa mchezo wenu. Anaweza kuvaa jenereta miguuni. Manake ameingia hapo na hana kichwa. Tena Sheikh Rusaganya, salamu alaikum. Afa jamani msinikimbie. Anabakia mtu. Unaona jamaa pale huyu anakula winga huyu. Ili zulia watu wanaweza ukakuta mtu amejifikia namna hii. Na kuna wengine itabidi wapelekwe hospitali, sukari itapanda. Sukari itapanda. Sasa ukweli ni kwamba pale mimi kama mimi huwa nasema yule jamaa tunamfunga kamba yule maiti. Alafu ambaye wa idha sa'alaka, wakikuuliza man rabbuka, Mungu wako ni nani? Faqul Allahu rabbi, sema Mungu wangu ni Allah. Wa man nabiyuka, mtume wako ni nani? Faqul Muhammadu nabiyyi. Wa ma qiblatuka, kibla chako ni kipi? Mtu amekufa bila kuswali na alikuwa simswali, tuseme ukweli, anaweza akaijua kibla iko wapi? Na anaweza kujua hapa hapa tu. Yupo mtu hapa unamuuliza nguzo za udhu hazijui. Mtu mmoja alikwenda kuposa akaambiwa sawa. Interview ya siku ya kwanza akaulizwa nguzo za swala. Ilikuwa kipekee hapo nakwambia. Mbele ya wazazi na mshenga wake, tutajie nguzo za swala. Humu ndani tukiulizana ni kizaazaa. Nyie mnasemaje? Au mnasemaje? Humu ndani tukiulizana, jamaa alibakia tu namna hii. Hawezi nguzo za swala. Sawa. Sasa walitaka kama kumtesti tu, sawa? Walitaka kama kumtesti. Kwa hiyo ukweli kama mtu amekufa hana mema hajibu, kwa sababu wale Munkar na Nakir wanapoingia kaburini wanaingia miguuni kule ambapo tunamuingizia maiti, si tunamuingizia huku miguuni, ndiko wanapotokea. Sasa wakishaingia tu wale wanamwambia yule jamaa kaa, anakaa. Na ndio maana kuna hekima wakati tunapomvisha sanda, kwa wale ambao tumewahi kuosha maiti na kuvisha sanda, mwanamume hapo huwa kuna kitambaa, si huwa tunafunga kamba hapo? Sawa. Ile kamba tunapofika kule kaburini, si huwa tunailegeza ile? Mlioingia kaburini mnalijua ile, huwa inalegezwa ile, sawa? Na hizi kamba nyingine zinalegezwa. Why?
Anapokaa ile sanda huwa inashuka mpaka hapa, wanatazamana live uso kwa uso hivi. Na kwa wanawake unawekwa mweruo, niqab. Mwanamke anakuwa na niqabu, kwa hiyo anakuwa anatazamana na wale malaika, macho yake, uso wake upo ndani ya niqab na maswali. Ukifika wanakwambia kaa, unakaa. Swali la kwanza wanakuuliza, unamjua huyu mtu aliyekuwa anaitwa Muhammad, unamjua? Sasa wakati wanakuuliza maswali, swala zako tano zipo kichwani. Swala inawaambia jamaa, stop, mwacheni jamaa, msimsumbue. Sadaka huku inasema mwacheni huyu, huku ana mambo, huyu alisaidia watu wengi, aliwasaidia watu, kuna watu wanasikitika huku. Huku zaka inasema huyu alifikia kiwango, sisi tumesimama hija. Kwa hiyo wale malaika baada ya kuwa wamekosa maswali ya kumuuliza, wanachukua pazia pale pale kaburini, inaondolewa pazia pale pa, ikishaondolewa pazia pale pa, wanamwambia angalia pale. Akiangalia anakuta kuna mjengo mmoja mzuri sana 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 sana, raha. Anaambia unapaona pale mjengo wako ule unakusubiri. Anaona kule kina mama watoto kule wanavyopita pita raha nini, alafu inafungwa hiyo, alafu inafunguliwa upande wa pili, ambaye unapaona hapa motoni hapo, hapo ndio ulikuwa unakwenda kama ungekuwa huku umefanya upuuzi. Pumzika. Baada ya hapo kaburi lake linapanuliwa mara 70, 70,000 inapanuliwa, kwa inakuwa ni mjengo mji mzima, anaishi pale. Sasa je, baada ya pale nini neema zinazofuatia? Anakula, anakunywa? Omba ufe ndio utajua. Je, anakula? Wewe omba. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Sasa nyumba tu bila chakula, hamna juisi, hamna maji, omba ufe ndio utajua pale. Sema ah, sawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama inshallah.